Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Jambo la pili ambalo kwamba lisipofanywa itakiwavyo ni lenye kupotea ni amalun bila ikhlas. Amali ikiwa haina ikhlasi, amali kama hiyo. Ikhlasi ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ukiwa umefanya na lengo la jambo jema, jambo zuri ukalifanya, lakini ikawa makusudio yako na matarajio yako si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twakwambia wewe umekosa ikhlasi. Kwa hiyo unapofanya jambo zuri lolote, hakikisha huna lengo la kumfurahisha yoyote wala kumstarehesha yoyote wala kumvutia yoyote. Lengo la kwanza ni kuwa wewe, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah, twafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nalifanya kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, nafanya kwa ajili limridhishe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amalun la ikhlasa fihi wala iqtida, matendo mazuri ambayo kwamba hayana ikhlasi ndani yake wala hayana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo ambayo kwamba ndani ya matendo kama hayo hayakuwa na ikhlasi. Matendo kama hayo hayakutarajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo kama hayo hayakumuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikhlasi ndiyo namba ya thawabu. Thawabu zozote, amali zote njema ni zero. Ikhlasi ndiyo namba yake. Yaani unaposwali wewe twakwambia bado ni zero, unapotoa zaka ni zero, lakini pale unapofanya ikhlasi ndio ile zero yeyekea namba, ndio yafanya kazi. Na ni wakati gani amali zitakuwa zina ikhlasi? Vipi mimi nitajua kwamba amali hii ina ikhlasi? Ni wakati wewe utakapokuwa una hakika kwamba matendo haya niliyoyafanya yastahiki kwenda kuoneshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yastahiki kwenda mimi nikayaone, nitafurahia nende nikayaone. Ikiwa yasilihi matendo kama yale mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi iite amali kama hiyo ni amali yenye ikhlasi. Na katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea hatari ya kutokuwa na ikhlasi na umuhimu wa kutokuwa na umuhimu wa kuwa na ikhlasi. Ama hatari ya kutokuwa na ikhlasi ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoelezea kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutaka kuwafanyia hukumu watu. Mwanzo ataletwa msomi, aambiwe, wewe ulikuwa waijua Qur'ani, umeifanyia nini? Asema, nimefundisha wanafunzi, nimetafsiria watu Qur'ani misikitini, nimeelimisha watu, nimehifadhisha watu. Mwenyezi Mungu amwambie, kadhabta, umesema urongo. Wewe ulifanya watu wakusifu, ulitaka sympathy kwa watu, ulitaka umashuhuri, umaarufu, usifiwe na watu wamekusifu. Hamu yako ulikuwa upate sifa wewe kwa watu. Wa pili, kwa hiyo nenda katafute thawabu zako kwa watu, mimi sina kukulipa malipo kwangu mimi. Wa pili ni mtu alikijenga misikiti, alikisaidia mayatima, alikipeleka watu hija na umra, alikilipa mishahara maimamu na waadhini. Aulizwe, tulikupa mali wewe umeyafanyia nini? Aseme, mimi nimesimamia misikiti yako, nimejenga nyumba zako, nimejenga madrasa, nimewalipa walimu. Ambio mrongo, wewe ulikifanya vile watu wapate kusema fulani ni tajiri sana, fulani hutoa sana, fulani husaidia sana. Hukufanya kwa ajili yangu mimi, ulifanya kwa ajili usifiwe na watu.
Mimi sina malipo yako, nenda katafute malipo kwa wale ulikuwa ukiwafanyia. Watatu ni mtu amekufa ndani ya jihadi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, aambiwe umenifanyia nini mimi Mola wako? Amwambia ya Rabbi, nilipigana mpaka nkauawa. Akamwambia mrongo, hukupigana kwa ajili ya kuitangaza dini yangu, bali ulipigana kwa ajili ya upate usifiwe kwamba fulani ni shujaa, fulani haogopi. Angalia hatari. Hawa wote wamesimama na ibada kubwa kubwa, lakini kwa kuwa ibada zenyewe walikizifanya hawataki, walikuwa umuhimu wao sikupata radhi ya Mwenyezi Mungu, hizi ibada hazikuwafalia chochote. Kadhalika hadithi inayotuonesha umuhimu wa kuwa na ikhlasi ni ya wale watu watatu waliokuwa kwenye safari wakaingia kwenye pango, pango kama lile cave, likaja likateremka jiwe likaziba, ikawa hawawezi kutoka. Wakasema tufanye nini? Akasema kila mmoja ataje mambo mazuri aliyoyafanya, hakufanya ila kwa ajili ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, hasa Mungu atufariji na atutatue na atuondolee matatizo kama haya. Wa kwanza akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa nina wazee wangu wawili na nilikuwa nina familia, mke na watoto, na mimi nilikuwa kazi yangu ni mfugaji, na nilikuwa nikichukua maziwa kwa hayawani. Basi na tabia mimi maziwa kama yale simpatii mtu yoyote mwanzo kabla kuwapatia wazee wangu. Siku moja mimi nikawa nimechoka, baada ya kukama maziwa nikaenda kupumzika chini ya mti, usingizi ukanichukua mpaka usiku. Nikiamka ni usiku, nikija nyumbani kwa wazee wamelala, nikaogopa kuamsha, nikasimama na yale maziwa na wasubiri wa mke. Watoto wangu wanalia kwa njaa, nikasema siwezi kuvunja kawaida yangu mimi, kawaida sitangulizi mbele ya wazee kitu chochote. E Mola wangu, ikiwa nimefanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi zako tu, basi tufariji na sisi katika tatizo kama hili. Ikafunguka lile jiwe likaondoka 1/3. Akaja wa pili akasema, e Mola, mimi nilikuwa na kazani yangu msichana ambaye kwamba nilikuwa nampenda sana na nimetafuta kila njia niwe na yeye, lakini ikashindikana. Mpaka siku moja yule msichana ikamjilia shida na tabu ya kuwa hakuna budi, lazima shida kama ile mimi nimtatulie. Nikamwambia, ukitaka nikufanyie kazi yako na wewe nikubalie matlaba yangu. Yule msichana kwa kuwa ana shida ikabidi amkubalie. Walipokuwa wamekaa wanataka kufanya ya kufanya, yule msichana akamwambia, muogope Mwenyezi Mungu, wala usivue pete ila kwa haki ya kisharia ya Mungu. Asema, nilipotajiwa jina la Mungu nikaacha na nikamtekelezea haja yake kwa ajili yako wewe. Ya Rabbi, ikiwa nimefanya jambo kama hili kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tufariji. Mwenyezi Mungu akaondosha tena 2/3, akabakia watatu, na yeye akazungumza, mimi nilikuwa na wafanyikazi wakinifanyia kazi, nikawa nawalipa kila mmoja mshahara wake. Mmoja akawa hakuchukua ule mshahara, alitokewa na dharura akaondoka bila kuchukua. Nikauhifadhi ule mshahara. Nikakaa siku za kukaa, nikapigwa na umaskini mimi, nikaanza kufilisika, nikawa mpaka sina tena pesa ya kutumia ila ule mshahara wa yule mfanyikazi. Nikauchukua ule mshahara niutumie ili kwa ajili kama deni, siku akija nimlipe mwenyewe. Nikaanza kuanza biashara ndogo ndogo, Mwenyezi Mungu akanibarikia, nikafungukiwa, nikawa tajiri, nikarudi tena utajiri upya, lakini kwa mali ya mwenyewe. Nimekaa siku za kukaa, mara yule mfanyikazi akaja akanambia, wanikumbuka mimi? Akamwambia mimi sikukumbuki. Akamwambia naam, najua hutonikumbuka kwa sababu mimi maskini na wewe ni tajiri, huwezi kukumbuka maskini. Mimi nilifanya kazi kwako wewe, kisha nikaondoka nsichukue pesa zangu. Leo nimekuwa na shida, nimerudi kuchukua zile pesa. Akamwambia naam, nimekukumbuka, na huu tajiri wote unauona ni pesa zako, kwa hiyo chukua haya mali ni yako, si yangu mimi. Nimefanya kwa deni kwamba ukija nikupe mwenyewe, kwa hiyo haya mali yote ni yako. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya hili kwa ajili ya kutaka radhi zako, tuepushe na dhiki kama hii, tuondolee dhiki kama hii.
Likaondoka lile jiwe, wakatoka. Hapa twapata mafundisho kwa kuwa ilowafaa ni ile ikhlasi walokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, hujui ni amali gani itakuja kukuokoa kwenye matatizo, itakuja kukutoa kwenye shida. Unapofanya jambo jema siku zote, fanya na wewe lengo lako, matarajio yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kupata radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhlas ndiyo siri na ndiyo roho ya matendo yote. Bila ikhlas matendo hayana umuhimu, matendo hayana faida, matendo hayana natija. Na kwa ikhlas yaweza siku ya siku ukamwomba Mwenyezi Mungu unapokuwa kwenye matatizo akuondoshe kwenye matatizo kama hayo. Insha Allahu Taala, usiwe mbali, twaja tena kukuelezea jambo la tatu ni lipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi hazina chaji, imebidi tutumie maiki hii.
Ama funga direct. Si zipo kule na kule pia hazijaikwa chaji, ndio nzileta jana, ndio naosha sasa hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jambo la tatu ambalo kwamba ni lenye kupotea likiwa litafanywa sio kwa njia yake, malun la yunfaqu minhu, mali ambayo kwamba hayatolewi kwa ajili ya akhera, mali hayasaidii mambo ya akhera, mali hayachangii jambo la akhera, mali hayatolewi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali kama haya huwa yamepotea. Ndugu zangu katika imani, kwenye Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbili azielezea. Watu wengi waona kwamba mali yataka yatolewe zaka peke yake. La, mali kuna mali yahitaji kutolewa zaka na kuna mali ambayo kwamba hayatolewi zaka. Kwa hiyo mali ambayo kwamba hayatotumiwa ndani yake katika uchache wa jambo, ikiwa hayakutolewa zaka, twasema mali kama haya yatakwenda kukutesa wewe. Wewe mali yako hukutumia kwa haramu, lakini na zaka hukutoa. Una mali hukutolea zaka, tutakwambia utakwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini usitoe zaka, na utapata ile adhabu kali iliyowekwa kwa wale ambao kwamba si watoaji zaka. Kadhalika, yani ni mali wewe umeyatumia kuwalisha familia yako, kustarehesha katika halali familia yako, wewe mwenyewe kula katika kutumia katika mambo ya mubaha, kununua nguo, kununua magari, kununua nyumba, ni kitu cha mubaha. Lakini tutakwambia mali kama haya ni malun dhai'un, ni mali yamepotea, ni mali hayana natija. Sasa mali kuyafanyia natija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, waumini ni wale ambao kwamba katika mali yao kuna haki maalum, lisaili wal mahrum, kwa mwenye kuomba na yule ambaye kwamba amekatazwa hana mwenye kumpa, wewe ukamsaidia. Hii yazungumzia kuhusu zaka. Hii aya ya walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum katika suratul Ma'arij, na katika sura Adh-Dhariyat yatuambia wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Hii ya kwanza yatuonesha umuhimu wa kutoa zaka, na sisi twajua zaka, mali ukiwa nayo yakustahiki wewe kutoa 2.5 ikiwa ni pesa au ambacho kwamba chasimama kama pesa, dhahabu, fedha, ama ikiwa una makulima utatoa 10% ya yale makulima. Lakini aya ambayo kwamba yaelezea wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum si masala ya zaka, kwamba wewe ulionacho chochote yataka utoe kwa ajili kikusaidie kesho siku ya Kiyama, kwa ajili kikufai wewe, na ujue Kile ukitoacho ndio ukiekacho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimpana na Aisha mbuzi ya mgawanye. Alichinja mbuzi kisha akamwambia haya mgawanye. Aliporudi akamwambia haya umegawanya vipi? Akasema nimemtoa wote, nimemtoa wote ila mkono tu wa mbuzi nimebakisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia umembakisha wote ila ule mkono. Yule uliobakisha ndio hujatoa, hujambakisha. Kile uliokitoa ndio umekibakisha. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuuliza suala, ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min malihi, ni nani anaopenda mali ya warithi wake kuliko mali yako? Yani wewe wapenda mali ambayo kwamba yatachukuliwa na watoto wako au wapenda mali yako? Maswahaba wakamjibu kila mmoja apenda mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelezea mali yako ni yale ambayo kwamba wewe uliwahi kula ukamaliza, ukavaa ikamalizika, yani ikazeeka, na yale ambayo kwamba umewahi kutoa sadaka. Lakini yaliyoko mfukoni mwako, yaliyoko kwenye akaunti yako, yale mali ya warithi wako, si yako wewe. Wale warithi ikiwa watakufanyia jambo lolote la kheri, ni watoto wema. Saa ingine watasema baba, mama, babu ilikuwa hatupi chake chochote na sisi hatumpelekei chochote, wate tuzitumie sasa. Na pangine watumie katika mambo ambayo kwamba hayafai, watumie katika mambo ambayo kwamba ni mabaya, watumie katika mambo ambayo kwamba si mazuri. Kwa hiyo hakikisha mtu taa haiweki nyuma, tochi atakaiweke mbele. Tanguliza mali, toa sadaka, saidia wenzako na sadaka, kama alivyotwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqi maitata su, hukuepusha wewe na kifo kibaya. Si kifo kibaya cha kufa utakufa disco au utakufa juu ya zinaa, la, yani kufa wewe ugongwe na gari uvunjike vunjike, hata kubebeka hubebeki, au katike shingo huku, mikono huku, miguu kule, mpaka yamekuwa hupimishwa saa ingine, nasalullah salamata wal afia, ukazikwa viungo vya mwenzako. Sasa sadaka ni moja yenye kukuhifadhi na kifo kibaya kama hichi, kifo cha kuchomeka na moto, kifo cha kukatwa katwa. Sadaka ni yenye kukuepusha na matatizo kama haya. Kwa hiyo mali ambayo kwamba hutoyafanyia mambo mema, hutojenga, hutofanya sadakatun jaria, hutojifukulia kisima, hutojenga msikiti, hutoweka nyumba ya wakfu kusaidia kama ni walimu wa madrasa, kama ni maimamu wa msikitini, kama ni mayatima, kama ni wajane. Mali kama hayo ni dhai, yamepotea, hayana faida kwako wewe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na akili, tu invest kesho kiyama. Na kiyama huwezi kuinvest ila hapa hapa, na kuinvest kwa mali yako ni kufanya mambo ambayo kwamba mambo kama hayo yatakwenda kukufaa wewe kesho siku ya kiyama. Angalia ni nani mwenye deni umsaidie, ni nani mgonjwa umtibu, ni nani mwenye shida umuondoshee. Na ukimuondoshea mwenzako shida, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumtolea pumzi, kumtolesha pumzi. Yani mtu akiwa na shida akaja mtu akamwambia bwana una nini? Akamwambia bwana nadaiwa. Akamwambia shika nitakalipe. Kawaida ule mtu hufanya si haba, nilikuwa nimeangama pumzi juu juu. Leo ni wengi wafa kwa madeni, baadaye wewe waje wasema babenu nilikuwa namdai nimemsamehe. Pengine lile deni ulomdai wewe ndo likilimtia presha na sukari. Msamehe maadamu wewe waweza. Kuna bwana mmoja ilikuwa apenda haswa kusaidia watu, alikuwa ameandika kwenye mlango wake, yoyote mwenye kutaka kukopeshwa aje. Akikopesha watu, baada ya kukopesha humwambia ule mfanyikazi, angalia kila mwezi ni nani utamsamehe, asana sisi Mungu atusamehe, sisi tuna deni nyingi na Mola wetu. Sasa sisi nikuwasamehe waja wake na sisi tusamehewe na Mola wetu. Siku alipokufa yule mfanyikazi wake akamuona, akamwambia, nipe habari, kuna habari gani? Asema, nilipokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, nilipokufa Mwenyezi Mungu asema, kama wewe uliwasamehe waja wetu, na mimi nimekusamehe dhambi zako zote.
Kwa kusamehe watu, ima msamehe yote au mpunguzie lile deni, au mpe muda, mwambie bwana lipa pale utakapokupata, wala usiwe na presha, na ukifa nimekusamehe fi dunia wal akhira. Wallahi watu wengi wakosa furaha kwa kufikiria madeni walionayo, wakosa kutabasamu kwa kufikiria madeni, na madeni pengine yenyewe ni madeni ya haja, si madeni ya harusi, ni madeni ya kutaka chakula, ni madeni ya kutaka kumsomesha mtoto, ni madeni ya matibabu, yani ni madeni ya dharura, sio madeni ya upuzi upuzi, sijui kuna kupamba, sijui kuna kunyoza, sijui kuna kuongoa. Haya madeni yasokuwa na maana, haya madeni yasokuwa, haya madeni kama haya ukifa ni nadira kwenda kusamehewa, kwa sababu umetukua deni kwa jambo ambalo kwamba si la dharura. Mtu deni hatukui ila kwa dharura. Kwa hiyo jamanini, ndugu zangu, kila mwenye mali aangalie mali yake, atayatumia katika mambo gani, atayafanyia, atayatanguliza katika kitu gani, ili kesho siku ya Kiyama yatakwenda kukufaa wewe mwenyewe. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, atuambia kwamba mwanadamu wakati anapojiwa na mauti humwambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin qaribin, kwa nini usinicheleweshe ukaniongezea angalau nikafika 2023. Mwenyezi kisha yeye mwenyewe kama aulizwa wataka kufanya nini, aseme fa asaddaqa, nataka nitoe sadaka. Kwa nini utoe sadaka? Wa akum minas salihin, kwa sababu watoa sadaka ni watu wema. Kwani wewe hukuwa na nafasi ya kutoa sadaka? Uliwahi kuwasaidia maskini wakakataa? Utaona baadhi ya sehemu wasokuwa Waislamu wanatoa sadaka, wanalisha miji, lakini watamani muone Muislamu angalau analisha watu 10. Kwa hiyo mali yasotolewa sadaka, mali yasofanyiwa mambo ya kheri, hayo ya hisabu ni mali yamepotea, na ukiyafanyia mabaya, hayo ni mali yatakwenda, hisabu yake itakuwa kali kwako wewe. Insha Allahu Taala, usiwe mbali, nikuelezee jambo la nne ni jambo gani ambalo kwamba latakiwa tushikamane nalo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya nne sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jambo la nne, qalbun farighun min mahabbatillah, moyo ambao kwamba umekuwa mtupu, yani hauna kitu ndani yake, umekuwa empty. Na kitu gani? Mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, wal unsu bihi, na kupumbaa na mambo ya Mwenyezi Mungu, washauku ila liqaihi, na kuwa una hamu na matamaniwa kwenda kukutana na Mola wako. Moyo kama hunu umepotea, hauna maana. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama mapenzi. Mapenzi ni kitu muhimu sana, na mapenzi ni kitu ambacho kwamba chafanya mambo ya maajabu katika ulimwengu. Mwili wako hunu, ima hunu mwili wako utautumia katika ibada. Mwili hunu namna gani? Wapenda kitu gani wewe? Utasikia mimi napenda kupumzika. Sasa moyo wako na wewe, kabla kuuzungumzia mwili, moyo wako, kwa sababu mwili walishwa na chakula, moyo chakula chake ni mapenzi, akili chakula chake ni kuelewa. Kila kitu kina chakula. Chakula cha mwili, mwili chakula chake ni hii, kina wali, mchele, sijui nini, nyama, hichi ni chakula cha mwili. Akili chakula chake ni elimu, na moyo chakula chake ni mapenzi ya kumjua ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo wowote ambao kwamba hauna ndani yake kufurahi na Mwenyezi Mungu. Vipi kufurahi na Mwenyezi Mungu? Yaani useme namfurahikia Mungu, yani kufurahi na mambo alotuwekea Mwenyezi Mungu na ibada na taa. Je, wewe wafurahia ibada? Je, wewe wafurahia taa? Kwa hiyo moyo ambao kwamba haupumbai na Mwenyezi Mungu, moyo ambao kwamba hauna mahaba ya Mwenyezi Mungu, moyo ambao kwamba hautamani kukutana na Mwenyezi Mungu, moyo kama huu umepotea, moyo kama huu hauna faida, moyo kama huu hauna natija. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo kama hunu hauna mafungamano yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama mtu akwambie mimi nakupenda, lakini hakufungamana na wewe. Akwambia tu mimi nakupenda sana, yeye husaidia wengine, yeye huwashughulikia wengine, yeye awatambua wengine, yeye awaheshimu wengine. Utasema huu ni urongo. Kwa hiyo moyo wako uangalie wewe wapumbana na kitu gani? Wakati ukijua haya ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu wayafurahia. Wakati ukijua haya ni makatazo, nimekatazwa na Mwenyezi Mungu wayafurahia. Wakati ukijua kwamba hili ni jambo Mwenyezi Mungu halipendi walichukia. Je, wewe unao moyo ambao wapenda na mwili ambao wataharak? Kwa sababu chakula cha moyo ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hunaka hubbullah wa hubbu ma Allah. Kuna vitu viwili, kuna hubbun fillah wa hubbun ma Allah. Hubbun fillahi ndio ainu tauhidi, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ama alhubbu ma Allah fa ainu shirki. Ufai wewe, mimi kuna kukipenda kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii ni ndio tauhidi. Kuna kukipenda kitu pamoja na Mwenyezi Mungu, yani nimpendavyo Mungu ndo nakipenda hichi, hiyo ni shirki, haifai. Vipi tutajua alhubbu fillah? Kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sangine mara siku mtasikia shekhe, mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu. Kupenda kwa ajili ya Mungu ni kuwa wewe yule umpendayo au kile ukipendacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukipata faida ndani yake, ukipata hasara ndani yake, huathiriki. Utamsikia mtu zingine ukwambia shekhe, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kisha utasikia shekhe, bwana nikikupigia simu hebu nishikie bwana. Ah, wewe hunipendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe unipenda kwa ajili nikushikie simu. Mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukipata chochote Ramadhani usinisahau. Ah, wewe hunipendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unipenda kwa ajili ya chochote Ramadhani. Au bwana umenisahau bwana, na mimi unanijua na katika wakupendao mimi ndo nakupenda sana. Mara hii Ramadhani hukuniangalia na mimi kwa chochote. Wewe mapenzi yako ni kwa ajili ya kitu, si kwa ajili ya Mungu. Lakini yule akupendaye kwa ajili ya Mungu, ukimpa usimpe kwake ni sawa sawa, ukimtambua usimtambue kwake ni sawa sawa, ukimkurubisha usimkurubishe kwake ni sawa sawa, ukimwalika usimwalike kwake ni sawa sawa, kwa sababu yeye akupenda wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapendi kwa ajili utampa, wala hapendi kwa ajili utamwalika, wala hapendi kwa ajili utamtambua, wala hapendi kwa ajili utamkumbuka, wala hapendi kwa ajili utamsaidia. La. Kwa hiyo mimi kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kupenda ukipendacho kwa kadri ya taa iliyonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wampenda babako, wampenda kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka uwapende wazee, kwa sababu uwaheshimu wazee, kwa sababu ya kumridhisha yeye. Lakini je, huyu mzee ikiwa hana taa ya Mwenyezi Mungu watukia kwa kuwa yeye hana taa ya Mwenyezi Mungu? Naam. Lakini huyu ndugu hana taa ya Mwenyezi Mungu, natukia kuwa hana taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe popote utakapokuona taa ya Mwenyezi Mungu wapapenda mahala hapo kama hapo, na popote utakapokuona maasi ya Mwenyezi Mungu wapatukia mahala kama hapo. Sawa iwe ni familia, sawa isiwe ni familia. Lakini ikiwa wewe huyu ni familia, hata kama hamtii lakini ni wangu, hufai kupenda. Kwa hiyo moyo Ambao kwamba hauna mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa kipimo tujipime, akatwambia alhubbu fillah walbughdhu fillah min awthaqi ura aliman, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni katika ngome kubwa sana na ngome nzito na katika kamba strong ya kuonesha wewe una imani. Ukitaka kujua wewe una imani strong, angalia ukipendacho, wakipenda kwa ajili ya nani? Ukichukiacho, wakichukia kwa ajili ya nani? Sio huyu uko chama hichi au huyu uko chama kile au huyu humsapoti huyu au huyu hamsapoti yule, wengine mpaka huyu si timu yetu. La, huyu ampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda kwa ajili yeye ampenda Mwenyezi Mungu. Huyu afanya ibada ya Mungu, mimi nampenda kwa ajili yeye ameshikamana na ibada ya Mungu. Huyu hampendi Mungu, mimi na mimi simpendi. Huyu hapendi ibada ya Mungu, huyu na mimi simpendi. Kwa hiyo mapenzi, moyo ambao kwamba hauna mapenzi ya Mwenyezi Mungu, moyo hono ni mgonjwa, haufai. Au moyo una maradhi ambayo kwamba maradhi kama haya yamekatazwa na Mwenyezi Mungu, moyo hono ni hatari zaidi. Moyo wenye chuki, moyo wenye utesi, moyo wenye kijicho, moyo wenye hasadi, moyo wenye kinyongo. Hunu ni moyo ambao kwamba sikuwa hauna maana, umeshaharibika. Angalia Mtume katika mitume alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzuni yauma yub'athun, usinifedhehi siku watu watakaokufufuliwa. Kwani siku hiyo ukitaka usifedheheke watakiwa uwe na sifa gani? Akasema yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo kwamba wenye mali hayatowafaa wala wenye watoto hayatowafaa. Sasa ni kitu gani kitakachowafaa? Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye kwamba atakuja kwa Mwenyezi Mungu, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu na yeye moyo wake umesalimika na kila maradhi mabaya ambayo kwamba yamekatazwa. Yani kwa lugha ya siku hizi clean heart, hana kinyongo na mtu. Akimtukia mtu humtukia kwa mabaya yake, na akimpenda mtu humpenda kwa mazuri yake, na hutukia mabaya hamtukii yeye. Tukia mabaya usitukie mbaya, tukia mabaya usimchukie mbaya. Yani we chukia yale mabaya yayafanyayo, lakini ule mbaya usimchukie. Jaribu kuwa karibu na yeye, umconvince, uweze kumnasihi na kumweleza eleza asa abadilike kutoka katika ule ubaya na yeye awe ni katika wazuri. Kwa hiyo tujitahidi moyo uwe ndani yake una ukundufu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na una dhiki, yani kupenda taa, kupenda ibada, na moyo tusiupe nafasi kufurahia mabaya wala kupenda mabaya wala kuwa karibu na mabaya, bal uwe unasikitika na huzunika na kuhuzunika unapoona mabaya. Usende mbali, insha Allahu taala, baada ya muda mdogo tutarudi tena kukuelezea ni namna gani mwili ambao kwamba haufanyiwi kazi katika taa wala kuwatumikia watu huwa ni vipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jambo la tano, badanun mu'attalun min ta'ati llah au khidmati ibadihi, mwili ambao kwamba hautumikii taa ya Mwenyezi Mungu, mwili ono au afia ambayo haitumiki katika ibada, afia kama hiyo haina maana, mwili kama huo hauna maana. Au katika kuwatumikia waja kwenye mambo mazuri, manake kuna watu watumikia waja lakini kwa mabaya. Sikia mtu yeye hana kukualika ila twende sinema, ila twende maskani, ila sijui twende tukaangalie kadhaa, ila twende disco au twende bolini. La, kuwatumikia watu ni kuwatumikia katika mambo ambayo kwamba yatawanufaisha kesho akhera. Kama namna leo ndugu yetu anaturekodi ili watu wafaidike na recording kama hizi, huku ndio kuwatumikia watu. Kwa hiyo mwili ambao kwamba utakuwa muattal, useless, umekuwa jobless katika taa ya Mwenyezi Mungu, hautumiki katika kumtii Mwenyezi Mungu, hautumiki katika kufanyia ibada, hautumiki katika kusaidia watu. Tutasema mwili kama hono hauna natija yoyote. Afia, nguvu kama hiyo haina natija yoyote, bali ni afya mbovu hiyo. Na ndugu zangu, tuelewe hakuna kitu kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuwatumikia waja wake. Ahabu nasi ila Allahi, watu wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu ni upi? Ni anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye kwamba yeye yuwanufaisha watu sana. Kwa kadri ya kunufaisha kwako waja wa Mwenyezi Mungu, kuwanufaisha. Nini maana kunufaisha? Yani kumfanyisha mwenzako jambo ambalo kwamba Mungu alipenda, au kumuondoshea dhiki mwenzako katika dhiki ambayo kwamba yatakiwa tusaidiane, sio muondolee dhiki. Mathalan, umuone mwanamke njiani akwambie mimi nina dhiki, dhiki yako nini? Asema natamani mwanamume. Atwende nikakuondoshee dhiki. La, hoko sikumuondoshea dhiki, hoko nkumzidishia dhiki. Kumuondoshea dhiki ni mtu mgonjwa ahitaji matibabu ukamtibu, ahitaji renti ya nyumba hana ukamsaidia, ahitaji fees kulipiwa masomo ukamlipia, ahitaji chakula ukamnunulia, ahitaji malazi ukamlaza, ahitaji mambo ambayo kwamba kisharia yaruhusiwa ukamsaidia katika jambo kama hilo. Wewe tutakwambia umetumikia waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka kujua Mola akupenda kiasi gani, jitazame wewe wawasaidia waja wake kiasi gani. Ikiwa wewe wawasaidia 10%, Mungu akupenda 10%. Ikiwa 100% wewe saa zote ni kusaidia waja, Mungu naye akupenda saa zote. Lakini sasa kuna na watu mili yao, afya yao, kazi yao hawatumikii katika taa na hutumikia katika kudhuru watu, ni madhara kwa watu. Jiangalie mimi na wewe, je, twaishi kwa kusaidia wenzetu au twawadhuru wenzetu kwa ajili ya kuishi sisi? Maana kuna watu wengine hawapati maisha ila kwa kumtoa mwenzake roho, ila kwa kumnyanyasa mwenzake, ila kwa kumdhulumu mwenzake, ila kwa kumpokonya mwenzake, ila kwa kumfanyia maisha mazito mwenzake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba yoyote yule atakaye kumfanyia mwanadamu mwenzake wepesi na usahali katika maisha ya kidunia, naye Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na usahali katika maisha ya akhera. Kwa kadri ya kusaidia wenzako, kwa kadri ya kufanyia wepesi wenzako, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi siku kama hiyo. Kwa hiyo tuangalie hii mili yetu twaitumia kwa katika kitu gani? Test afya yetu twaitumia katika vitu gani? Twapata testi katika mambo gani? Kwa sababu ingawa hatujaambiwa kwamba duniani maisha ya duniani yana testi, lakini Mwenyezi Mungu asema maisha ya kwenda akhera lazima uyatesti. Duniani hutoyajua maisha ya haya duniani ila siku ile ya kuondoka. Siku ya kuondoka ndo utajua testi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mwanadamu akiondoka sasa kule kufa kwake ndipo anapooneshwa ile testi ya haya maisha. Ikiwa aliishi vizuri kwa kupenda wenzake, kwa kuwasaidia wenzake, kwa kusimama na wenzake, basi anapata testi nzuri. Ikiwa aliishi vibaya kwa kuwanyanyasa, kwa kuwadhulumu, kwa kuwapokonya, kwa kuwagandamiza, basi ataona testi yake ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo twahitaji sana kuweza kutumia mili yetu katika kusaidia wenzetu, kutumia mili yetu katika kumtii Mola wetu. Mwenyezi Mungu ametupa afia. Leo ni wangapi wako hospitalini? Ukitaka kujua wewe una neema, katembelee hospitali. Ndugu wawili, mmoja alikaa akalalamika, amwambia mwenzake, sijui tumemkosea nini Mola wetu. Watu wana magari mazuri, watu wana nguo nzuri, watu wana nyumba nzuri, watu wanakula hoteli nzuri nzuri, watu wanatembea maisha mazuri. Mimi na wewe Mungu hakutupa chochote. Akamwambia, wataka ujue sisi Mungu ametupa nini? Akamwambia twende.
Akamchukua mpaka hospitali, akamuonesha tena, kama siku hizi raha, kuna kitengo cha bodaboda, ingia ukaangalie kazi. Huyu amevunjika shingo, huyu amevunjika miguu, huyu amevunjika kiuno, huyu piga kelele. Baada ya hapo akamchukua SU, akamwambia muona ni watu na senti zao, na pengine kuna watu hapa hata hawajamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mipangilio yake. Tushukuru. Wako watu hapa wako tayari uwape hiyo afya yako, wakupe pesa zao. Wewe lao ungejua hiyo neema ya kuwa wewe una afya, waweza kutembea, waweza kukaa mwenyewe, waweza kuinuka mwenyewe. Kuna mtu hatembei ila kwa magongo, kuna mtu hakai ila kwa kushikwa, kuna mtu hainuki ila kwa kushikwa. Kwa hiyo mwili wako, afya yako waitumia katika mambo gani? Wataharaki katika mambo gani? Movement zako uulize hunu mwili wako, mwili wangu mimi na huu mwili nautumikia katika kitu gani? Je, afya yangu naitumia katika mambo ambayo kwamba ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Na swali takiwavo, nafanya mema yatakiwavo. Alafu huu mwili ni faida kwa wenzangu, nasaidia wenzangu kwa akili yangu, kwa nguvu zangu, kwa maarifa yangu. Mimi mchango wangu ni kiasi gani? Mimi nachangia kiasi gani katika kusaidia community? Lazima uwe na mchango sawa wa kifikra, sawa wa kimaoni, sawa wa kipesa. Mwenyezi Mungu atuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe kile alonacho. Mwenye akili atoe ile akili yake kusaidia watu, mwenye mawazo atoe mawazo yake katika kusaidia watu. Kuna watu hawajui kusaidia ila kuchangia katika mabaya tu. La, usiwe namna hiyo. Twatakiwa tujifundishe tabia, twapenda kusaidia katika mazuri, twapenda kusaidia katika mema, twapenda kusapoti katika mazuri, twapenda kusapoti katika mema. Kuna watu mili yao na afya yao atumie kumpiga huyu, kumtishia huyu. Mwanadamu, hukupewa nguvu hizo utishie watu, umepewa nguvu hizo usaidie watu na umshukuru Mola wako. Ni wangapi walikuwa na nguvu zao leo wamelala kitandani? Hakuumwa na nyoka, hakuumwa na scorpio, hakupigwa rasasi, ghafla mara ajiona ameparalyze, ghafla mara amepata stroke na nguvu zake nini? Ili wewe, mimi na wewe tu ambao kwamba bado afia tunayo tuzingatie, twaitumia katika mambo gani? Twaitumia katika vitu gani? Twaitumia katika taa gani? Twaitumia katika ibada gani? Na twasaidia wenzetu kwa hizi nguvu tuliopewa, twawasaidia kwa nini? Twachangia mchango gani? Kwa hiyo tumepewa mwili ili lengo na madhumuni tutumike katika ibada. Mwanadamu anapokwenda kupumzika atakiwa apumzike kwa sababu nipate energy ya kufanyia taa. Anapokula atakiwa ale apate energy ya kufanyia ibada. Anapokunywa atakiwa anywe kwa makusudio apate energy ya kufanyia ibada. Hakuna kitu tumewekewa sisi kwa lengo ati kuambiwa basi ni starehe tu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani haiwezekani. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, ni mwadhania mumeumbwa basi ni starehe tu? La, tuna kazi tumeletwa hapa tuifanye, na kazi hiyo ni lazima ipitie katika mwili, na Mwenyezi Mungu ametaka tumfanyie yeye kazi kwa kupitia waja wake. Ni makosa yule atakayekudhania kwamba muhimu ajitumikie yeye, si muhimu kutumikia watu. La, hoyo hajafahamu vizuri, amefahamu makosa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba mili yetu, kitu cha kwanza, vipi yatumika katika ibada. Kitu cha pili, mili yetu vipi yatumika katika kuwatumikia na kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu katika kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usiwe mbali insha Allah taala, naja kukuelezea jambo la sita, namna gani mapenzi ambayo kwamba hayatofungamana na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo siyaite mapenzi. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, tumefanya tano
Naam.
tano, tutafanya wiki. Sasa nataka Ramadhani ya mwaka jana na mwaka huu itakuwa na tofauti gani? Mwaka jana kulikuwa na COVID, mwaka huu Mungu amekujalia umefungua. Nini ni haswa yako kwa waumini? Sawa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawapongeza Waislamu wote na wasokuwa Waislamu kwa kuwa Waislamu wamefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba hata wasokuwa Waislamu huwa wanahisi kuwa Waislamu wako katika mwezi tofauti na miezi mingine. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalia yale mazuri ambayo kwamba tutayafanya kwa ajili ya Ramadhani au katika Ramadhani, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini tujiulizeni suala muhimu sana. Tumepitiwa na Ramadhani takriban mbili katika corona. Alhamdulillah, mara hii hakuna tena vikwazo vile vya corona, vilobakia ni vidogo, navyo inshallah vitamalizika. Lakini kama curfew hakuna, hakuna mambo ya gathering, hakuna mambo ya social distance, hakuna, yani yale mambo mengi ambayo tulikuwa tuna ni changamoto Ramadhani mbili zilizopita, alhamdulillah haziko. Sasa je, mimi na wewe twatakiwa tuwe na tofauti gani? Suala la kwanza tujiulize, ni jambo gani hatukuweza kufanya Ramadhani iliyopita kwa ajili ya corona? Mimi naweza kusema yule ambaye Ramadhani zile za corona hakufanya ibada itakiwavyo, sitarajii kwamba Ramadhani hii ataweza kufanya. Manake Ramadhani ile serikali ilikuwa imetubana kwa ajili ya corona, tumepata nafasi zaidi ya kufanya ibada kuliko kuna watu walikuwa hawana kazi, kuna watu walikuwa hawasafiri masiku, kuna watu hawafungui mahoteli usiku, walikifanya ibada sana. Kwa hiyo wasia wangu, tufanye kazi na tusiwe na hamu kuishughulikia sikukuu, tuwe na hamu kuifanya hii Ramadhani tupate kupata faida, tu invest katika hii Ramadhani katika kheri nyingi zaidi kushinda kumuonesha Mwenyezi Mungu. Manake tulikilalamika serikali, sijui serikali, haya serikali imetufungulia. Ni kweli tulikuwa kwa, ni kweli tunataka fursa ya kufanya ibada, ni kweli tulikuwa tunataka fursa ya kusaidia. Manake kuna wengine Ramadhani iliyopita hawakuweza kusaidia watu, hawakuweza kufuturisha watu, wao wenyewe walikuwa kazi zilikuwa si kazi. Sasa nafasi tumeipata, muoneshe Mwenyezi Mungu kwamba mwaka jana lilonikataza kutoa nilikuwa economy iko chini, mwaka jana nilishindwa kusaidia kwa sababu hali ya kiuchumi ilikuwa ngumu, lakini mwaka hunu hali imefunguka, makazi yamefunguka, kwa hiyo na mimi nasaidia wenzetu. Kwa hiyo cha msingi cha muhimu, la muhimu, Ramadhani tuipatilize, Ramadhani tuipatilize. Tusitukulie Ramadhani ni mwezi wa kupumzika, wala tusitukulie Ramadhani ni mwezi wa kula vyakula vingi, wala tusitukulie Ramadhani ni mwezi wa punishment. Na tahadhari, usijenge katika saikolojia yako jua kali. Usifikirie jua wala maisha magumu yamepanda, maziwa yamepanda, gesi yamepanda. La, yamepanda kwa waja, hayajapanda kwa Mungu. Riziki atoayo si mja, riziki atoayo ni Mungu. Kwa hiyo
kusema omba taa na maji yawe yako ya kutosha watu.
naam, nitamalizia la mwisho. Kwa hiyo sisi tusibabaike, si juu yetu kubabaika mbona maisha yapanda, ni juu yetu kubabaika kwa nini hatumwabudu Mola wetu namna itakiwavyo. Ila Na wale ambao kwamba wao ni viongozi watusimamia katika mambo yetu na walikuwa wakituahidi watatupa maisha bora, twawaomba, twaiomba serikali watusahilishie maji yapunguzwe bei na yapatikane kwa wingi, kadhalika umeme, kadhalika chakula kiwe rahisi. Kila kaunti twaiomba kwa hii Ramadhani iweze iwapunguzie ushuru, haswa nafaka, na ikiweza kuondoa kwa mwezi wa Ramadhani tu, ili chakula kije chini, watakuwa wamesaidia sana jamii, kwa sababu mwezi kama hunu isimfanye mtu awe na stresi ya kufikiria chakula au kufikiria maji hayapatikani au umeme umepanda au gesi zimepanda. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali watuteremshie hivi vitu, haswa kwa period kama hii. Si kama sisi Waislamu twaiomba serikali na kila ule muhusika ambaye kwamba aweza kuishawishi serikali watusahilishie mambo kama haya. Maji twaomba kwamba kwanza, kitu cha kwanza maji watuondoshee ushuru, kwa sababu hakuna maji ya kiserikali, maji yote ya kununua. Kwa hiyo waondoshe ushuru katika maji. Kadhalika watusahilishie kama kuna njia ya kuweza kupatikana maji majumbani ipatikane, chakula kiteremshwe bei, nafaka zipatikane kwa wingi, gesi iteremshwe bei, maana makaa yamekatazwa, gesi imepandishwa bei. Kwa hiyo serikali twaiomba na usalama ukithirishwe na usalama. La mwisho nitakalo, ndugu zangu, tuna na uchaguzi unakuja. Tafadhali, sisi si mitume kwamba tuchaguacho sisi ndio perfect. Wewe chagua utakacho na mpe nafasi mwenzako achague apendacho. Tafadhalini tusitete sisi wenye kuchagua. Wachaguli wao hawagombani, wachaguli wao hawapigani. Kwa nini sisi tuchaguao ndo tupigane? Hujawahi kusikia kulitokea uchaguzi wa nyuma huko baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila? Hukuona siku moja, hata siku moja wakashikana mashati? Hukuona hata siku moja wakatiana ngumi? Kwa nini wanaochaguliwa hawapigani? Sisi ndo tuchaguao, sisi tutakao ule uongozi, sisi tuwachagua viongozi, sisi ndo tupigane? Tafadhali usimpige mwenzako, usimtukane mwenzako, usimvunjie heshima mwenzako, mpe nafasi mwenzako ajichagulie atakapo, kama wewe wapewa nafasi ujichagulie umtakaye. Kwa hiyo tafadhalini ndugu zangu, tusigombane. Wale waangalieni vile vile viongozi wao hivi sasa kubwa watatupiana maneno, lakini hawapigani wala hawarushiani mawe wala rasasi wala nini, na sisi wa chini ni bora zaidi. Mwache mtu achague atakaye, na tusiwe haswa sisi Waislamu hatuna nafasi ya kutukanana, hairuhusiwi kutukanana. Sijui wanasiasa wameitoa hadithi wapi, mwanasiasa lake kubwa ni kutukana. Mimi nasema kitu kimoja, ukimuona mwanasiasa baada ya kujizungumzia yeye yamzungumza mwenzake, hana lake yeye ambalo kwamba astahiki kulizungumza, kwa sababu kama alikuwa nayo yake yeye, ana sera zake yeye ataka kuzitangaza, huna haja kumsema mwenzako, wewe tueleze wewe mwanzo mpaka mwisho. Na ndio ukaona sisi katika Uislamu Mtume hata siku moja hakutaja maadui, alikielezea yeye ni vipi, yeye strategies zake ni zipi atakazokuziweka. Mwanasiasa hodari ni yule ambaye kwamba ajizungumzia yeye na hajishughulishi na kuzungumzia mwingine. Na siku zote ukikizungumzia kitu umekipa value. Kama kilikuwa hakina thamani usingekizungumza. Kule kukizungumza fulani kadhaa, ina maana umeshampa value, umemkubali kwamba yule ni mtu. Kama humkubali usimzungumzie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usikose kunifuatia kwenye NTV, kuna na mengi yanakuja insha Allah taala. Wa shukran wa jazakumullahu khair.
Ni vijana kabisa.
Sasa wao wachaguliwa wao walikuwa wapigane wao, wao hawapigani, tuwapigana mimi na wewe. Kwani wewe wataka nini? Antaka mheshimiwa wangu apite.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mambo 10 ni yenye kupotea au ni yenye kukuangamiza. Twamaanisha kupotea ni kuwa yatakuwa hayana maana mambo haya 10 yakiwa yatafanywa sivyo itakiwavyo. Na tukimaanisha ni yenye kukuangamiza, usipofikia baadhi yake kwa yale malengo yaliyowekewa, huwa ni tatizo kwa yule ambaye kwamba mwenye kufanya mambo kama haya. Mwanzo nitayataja kisha niyashereheshe, ili kwa hivi vipindi ambavyo kwamba tutaelezea vipindi 10, kila kipindi jambo moja, ufuatilie insha Allahu taala tuweze kufaidika insha Allahu taala. Jambo la kwanza, elimu ambayo kwamba haina utendaji kazi, elimu isofanywa kazi ni yenye kupotea. Jambo la pili, amali, matendo ambayo kwamba yatakuwa hayana ikhlasi kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wala kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu, mali ambayo kwamba hayatolewi katika manufaa. Mali kama yale yakawa yatawekwa tu peke yake, ambao mali kama hayo yamekusanywa katika dunia wala hayatangulizwi kufanyia jambo lolote la kesho akhera. Jambo la nne, moyo ambao kwamba uko pweke, moyo ambao kwamba uko ni mtupu, umekosa mahaba na matamanio ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupumbana na yeye. Jambo la tano, mwili ambao kwamba hautumikii toa ya Mwenyezi Mungu wala hautumikii waja wa Mwenyezi Mungu katika manufaa. Jambo la sita, mapenzi ambayo kwamba hayakufungamanishwa na radhi za kipenzi na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii yeye na kufuata maamrisho na kuepuka makatazo. Jambo la saba, wakati ambao kwamba hautotumiwa katika kureplace na kukava na kukomboa yale ambayo kwamba tumefanyia mapungufu katika taa au kupatiliza katika kufanya mambo mema na mambo ambayo kwamba ni kurba yenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wakati kama huo uhisabu umepotea. Jambo la nane, mawazo, fikra, mipangilio ambayo kwamba twafikiria au twaipangilia ambayo kwamba hamna manufaa ndani yake. Jambo la tisia, kutumikia kitu ambacho kwamba kitukurubishi kwa Mwenyezi Mungu kitu kama hicho, au kumtumikia mtu ambaye kwamba hapana manufaa katika kumtumikia kesho akhera, au kutumikia jambo au mtu ambaye kwamba hamna maslahi ya dini ndani yake. Jambo la mwisho, uoga wako, kuogopa au kutarajia mtu ambaye kwamba au kitu ambacho kwamba kiko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chenyewe ni teka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakiwezi kukutangulizia yeye wewe manufaa yoyote wala madhara yoyote, wala hakiwezi kujitangulizia hata cha wenyewe madhara wala manufaa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakiwezi kukupa uhai wala hakiwezi kukuondoshea uhai. Haya mambo 10 ni muhimu sana tuyajue, kwa sababu yote yafungamana na maisha yetu. Tukianza jambo la kwanza tulizungumza ilmu la yu'malu bihi, elimu isofanywa kazi, elimu isokuwa na utendakazi. Umuhimu wa elimu ni kufanyiwa kazi.
Na makusudio ya ufanyakazi au kwanza makusudio ya elimu ni ipi? Ni elimu ambayo kwamba itamnufaisha mwenye elimu na itamnufaisha mwenye kuelimishwa. Elimu yoyote isokuwa na manufaa, na makusudio ya manufaa ni kukukurubisha na Mwenyezi Mungu, ni kukujulisha Mola wako. Elimu ambayo kwamba haitokupa kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hufai kuita hiyo ni elimu. Kwa hiyo elimu yoyote itakao kukuweka karibu wewe na Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu, na elimu yote utakao kuitoa kuwapa watu ikawa itaweza kuweka karibu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kumsikiliza Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio elimu ambayo kwamba tulioambiwa katika Qur'ani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Yani soma chochote ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya wewe kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu isokuwa na manufaa ni yenye kupotea, na elimu makusudio yake, manufaa yake ni kwamba uitoe wewe, sio ibakishe kwako wewe. La, elimu ikiwa utabakia nayo wewe tu haitokuwa na faida yoyote. Na binadamu siku zote yeye apenda kitu ambacho kwamba hakipotei, apenda kitu ambacho kwamba hatokikosa, apenda kitu ambacho kwamba kitabakia, apenda kitu ambacho kwamba kitakuwa na kushukuriwa na kuhimidiwa na kusifiwa. Lakini angalia ni nani atakayekuhimidi. Mwanzo we mwenyewe utajihimidi kwa elimu ile utakayokuitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We mwenyewe utashukuru kwa elimu ulioitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We mwenyewe utaifurahikia elimu ulioitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu yatakiwa utendakazi, elimu ambayo kwamba haitofanyiwa kazi. Lau kawa wewe wajua sana kutengeza mashini, lakini hukutengeza mashini hata moja, faida ya kujua. Kwa hiyo elimu makusudio yake ni elimu ambayo kwamba yu'malu bihi, hufanyiwa kazi. Ama elimu ikiwa hutoifanyia kazi haina faida. Na ndio katika vitabu vilotangulia kabla ya Qur'ani kuna maandishi yameandikwa, wewe kwa elimu uijuao hujaifanyia kazi, kwa nini watafuta elimu ambayo kwamba huijui? Kwa hiyo mwanzo hakikisha elimu uijuao umeifanyia kazi kabla hujatafuta elimu ambayo kwamba huijui. Na kuifanyia kazi ni kwamba wewe kwanza umjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakumjua Mola wako, kuifanyisha kazi ile elimu ni kumpenda ule Mola wako. Na ukimpenda Mola wako inamaanisha kwamba kila kuamrishalo mpenzi wako, kwa sababu wewe wampenda, utakuwa ni haraka kulifuata, na kila analokukataza mpenzi wako itakuwa ni haraka kadhalika kukatazika. Kwa hiyo ilmun, elimu ambayo kwamba twatakiwa tuwe na elimu ambayo kwamba yu'malu bihi, yafanyiwa kazi elimu kama hiyo. Elimu ambayo kwamba itakuwa haifanyiwi kazi haina natija. Na aya ni nyingi za kuonesha illa alladhina amanu wa amilu salihati, waloamini, yani walopata kujua imani kitu gani, wa amilu salihati, wakafanya. Utakuta aya innal ladhina amanu wa amilu salihati, alladhina amanu wa amilu salihati, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu. Utaona aya kadhaa wa kadhaa zimekuja zikafungamanisha baina ya imani na kufanya. Na imani huwezi kuwa nayo ila baada ya kuisoma ile imani. Ukisha kuisoma ile imani, yahitajika kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni muhimu kuifanyia kazi imani ambayo kwamba tumeijua. Ilmun yu'malu bihi, elimu ambayo kwamba tutaifanyia kazi elimu kama hiyo. Lao elimu kiwa hatutaifanyia kazi itakuwa haina faida, haina manufaa, bal yaweza kuwa ni madhara kwa ule mwanadamu.
Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, najilinda kwako wewe na elimu isokuwa na natija, yani isokuwa na utendakazi. Nimejua hili ni haramu, niliepuke. Nimelijua hili ni sunna, nishikamane nalo. Nimejua hili ni taa, nishikamane nalo. Nimejua hili ni maasiya, nimejua hili kwa halipendi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliepuke na niwe mbali nalo. Lakini ikiwa wewe utakuwa umejua kwamba hili ni muhimu na hukushikamana nalo, haina faida. Kama yule ambaye kwamba yuwatembea na ajua barabara kama hii ina majambazi, kisha akasema mimi nilikuwa najua, tutamwambia mjinga wewe, huna akili, huna fahamu, umejua. Lau ungekuwa wajua kweli na wewe una akili kweli kweli, hungepita hiyo njia. Kwa nini wewe sasa wajua kwamba hii ni haramu ukaifanya? Kwa nini wewe wajua hii ni taa usiifanye? Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha kwanza ambacho kwamba ni chenye kupotea ni elimu ikiwa haina utendakazi. Hakikisha ukijuacho umekifanyia kazi. Kikiwa ni cha lazima, shikamana nacho. Kikiwa ni cha haramu, achana nacho. Usiwe mbali, insha Allahu taala tuweze kukuletea jambo la pili. Ni jambo gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.